Na Young Africans ni mtihani na
Yes. Unajua Mkai, ni hesabu nyepesi. Angalia msimu uliopita Yanga wakati wanabeba ubingwa, ligi imeisha walimzidi Simba point 11. Na as we speak sasa hivi wanamzidi point 5.
Kama watashinda mechi yao ya mkononi.
Nusu. Yeah, assuming hilo.
Yeah.
Lakini sasa the alarming part ni moja. Ukiangalia kwa mfano Kamara kilichotokea kwenye hizi mechi mbili, ni kitu ambacho una hofu kwamba kinaweza kikaendelea kutokea tena. Lakini ukizungumzia kwamba je, Simba wanayo nafasi ya ubingwa, nafasi ya ubingwa wanayo kwa sababu matokeo yanaweza yakaathiriwa na timu nyingine.
Yeah.
Sema sasa the only thing ni kwamba umuoni Yanga kwa mfano aki drop points kama walivyo drop Simba kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Na ukiangalia mechi kwa mfano Simba ndio uhalisia, yani huioni ikitokea, huioni ikitokea.
Kwa nini? Mimi ukiniambia uhalisia napata ugumu kidogo kwa sababu Yanga walikuwa wanapoteza point na Ihefu.
Unajua jemedari iko hivi. Okay, tujikumbushe mara ya mwisho Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo au kudondosha points mfululizo ni lini? Kwa sababu msimu huu tunazungumza Yanga baada ya kufungwa mechi na Augsburg kwenye mechi ya pre-season, baada ya hapo Yanga wamekwenda kushinda mechi mfululizo 14. You understand? 14. Kwenye hizo mechi wamescore mabao 37 tangu wapoteze na Augsburg. Kwenye ligi mara ya mwisho unakumbuka amepoteza lini? Sijui ilikuwa ni Februari dhidi ya Azam. Baada ya hapo imekuwa ni win, yani back to back wins zinafuatana. Kwa hiyo kinachoongelewa hapo, watu maybe wasituelewe vibaya, ni trend waliokuwa nayo Yanga. Wameonesha level kwamba wao si aina ya timu ambayo inaweza ika drop points back to back kama ambavyo Simba wamefanya.
Okay, matukio tunayo mengi kweli kweli. Tulikuwa tunagusia hilo lakini tunataka tuishi humu kwa sababu kwa Kamara hapo ndio tunaondoka ondoka, alafu tuje kutazama pia matukio pia na mwamuzi ambaye alipewa jukumu hilo la kusukuma gurudumu na matukio yake yaliyotokea. Tutatazama hapa kwa uzuri kabisa kabisa. Magori ameandika hivi: Musa Kamara, Musa Kamara na kuita mara tatu. Tutajua very soon. Hata huko Conakry tutafika.
Conakry ni mji mkuu wa Guinea,
Wagine.
Yes, Guinea.
ni mbali kweli kweli.
Kayoko Kibu kaangushwa mara mbili ndani ya 18 hukutoa penalty. Unaenda kutoa foul, haina kichwa wala miguu. Sawa, kwa Kayoko tutafika.
Mimi nafikiri sio watu wote wanaomjua Magoli ni nani.
Na, karibu. Na.
Wakati
Crescentius John
Yes.
no, twende kidogo kidogo. Wakati unasoma message ya Magoli, ungewaambia watu ambao wanatusikiliza na hawamjui Magoli.
Na.
Magoli ni nani na kwa nini nasoma message yake?
Kabisa. Kabisa kabisa. Huyo ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi ndani ya Simba Sports Club akiandika ujumbe wake mzuri kweli kweli. Sasa niko hapo hapo kwako Jemedari.
Yeah.
Hapa kuna shida kuandika hivi kwa Magori. Manake meseji yake haijawa na uwazi. Yeye amemuita tu golikipa wake mara tatu
Watajua nini?
hivi karibuni.
Kitu gani?
Hajaweka wazi.
Basi kama kutaka iwe wazi, nafikiri ingekuwa ilifaa kuwa yeye na mchezaji wake, kwa sababu yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa club, ana access na goalkeeper wakati wote.
Yeah.
Kwa nini kwenye social media? Sawa, na watu wote hao imekuja baada ya dakika 20 40 mechi kwisha, ambao Kamara ametoka kufanya makosa yaliyopelekea timu kufungwa. Na kujua kutoka Conakry ni nini. Conakry sio mbali, tutaenda. Kwa nini hayo yote? Na why on social media? Maana yake unamwataki goalkeeper wako, kumwataki mchezaji wako wewe mwenyewe kwenye social media, kwa kiongozi mwenye kaliba kubwa kama ya Magoli. Kusoma akaunti yake, amewahi kuwa makamu wa rais wa TFF, shirikisho la soka la Tanzania. Amewahi kuwa CEO wa Simba, sasa hivi ni mjumbe wa bodi mara mbili. Kuna wakati hapo kama hajawahi kuwa tu ni mshauri wa masuala ya ufundi wa Mo
na amewahi kuwa mshauri pia wa Mo.
Jemedari, umetumia kauli hapo kumwataki.
mpaka sasa hivi.
Mbona sioni viashiria vya kuataki hapo?
Mimi naviona, mimi si ndo ninayezungumza mpaka unasema yani kwangu mimi why goalkeeper ametoka kufanya makosa.
Okay.
Sawa, unapokuja kwenye social media na ukasema tutajua soon, Conakry sio mbali, na mpira wetu sisi una viashiria vingi vya kwamba watu wanauza au kununua au kufanyaje. Sio, tumekuwa tukisema kila siku hapa Wachezaji wanakuwa attacked kwamba wanauza mechi.
Yeah.
Sio mara moja, sio mara mbili, sio Simba, sio Yanga, sio JKT, sio timu gani, zote zinakuwa zikilalamika kuhusiana na mambo ya kuuza na kununua mechi, sio? Several times tumesikia wachezaji kadha wa kadha wakiambiwa kwamba wanauza mechi.
Yeah.
Shutuma hizi ingawa hazijawahi kuwa rasmi anatajwa fulani, lakini sisi tunaishi humo, tunaambiana, tunajua kwamba fulani anashutumiwa kwa kuuza mechi.
Na hususan eneo hilo la golikipa hilo, pale Simba wanyoshewa kidole sana.
Na niwe mkweli, hizi shutuma ziko hata za upande wa pili.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji wamewahi kushutumiwa, lakini wenzao wanachofanya ni nini? Wanajaribu kueliminate hao watu tu, simple. Umewahi kusikia kiongozi wowote wa Yanga anakuja public akaandika kwenye social media au akasema sehemu yote? Hisia hizo si zipo pande zote, lakini what next? Mtu anayehisiwa wanamuondoa tu, sawa, kimya kimya. Wamehisiwa watu wengi hapa na wameondolewa kimya kimya.
Yeah.
Hakuna sehemu yoyote mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga wala makamu wa rais wala rais aliyeandika sehemu yoyote kuhusiana na mchezaji amefungisha au amefanya kitu chochote akaja kuzungumza kitu kitakacholeta ukakasi, sio?
Kwa sababu timu inafanya vizuri ndio maana.
No, kwani sio anafanya vizuri? Kwani Yanga walifungwa na Simba kwenye finali ya FA? Wewe hujui kwamba kuna mchezaji alikuwa anashutumiwa na akaondoka? Tena alikuwa anafanya vizuri tu, Mkongomani alikuwa anafanya vizuri na ikaonekana akampiga boko kichwa cha makusudi, ikaonekana tafuta kadi nyekundu na nini, what happened?
Yeah, kabisa. Kigoma hiyo.
Akaondoka, sio? Wameondoka watu, wametoka kuwa MVP msimu uliopita, msimu huu, msimu unaofuata mtu anaondoka, sio?
Yeah.
Watu wamekaa zao, wanajua bwana, okay, kuna matatizo hapa, kuna kitu kama hiki, wanakuondoa taratibu. Why do you have to come on public?
Unajua
Hakuishia hapo Hansi Magori, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ndani ya Simba Sports Club. Mlifikiri ni hasira za jana? Hapana, nitaongea. Naona Jumayo naye akachagiza hapo katika
Nimemwambiaje hapo?
Juma ameandika poti leo saa ngapi?
Ilikuwa saa ngapi ili tukae niweke bando, lakini poti akapotea.
Na unavyopenda umbea sasa.
Naona
Asi umbea hata wewe unapenda, inategemea ni umbea gani.
Poti naye akajibu hivi. Omera, hii maana yake nini?
Ananiita sasa.
Anakuita eh? Nitaongea kupitia ukurasa huu huu.
Omera hiyo kama Mchaga anavyoweza kumuita mwenzie Mangi
Okay, fuatilia ndani ya masaa mawili yajayo. Na leo asubuhi mapema kabisa, kwa sababu kiukweli ni moja kati ya watu walikuwa nasubiria tamko kutokea kwa Magori. Leo ameandika, wakati naelekea kwenda hewani, simu zikawa nyingi sana,
Alishaingia onea. Hapo alishaingia onea.
ikabidi
40.
wakati naelekea kwenda hewani simu zikawa nyingi sana, ikabidi nisirushe hewani nilichopanga kuongea.
Apige matangazo.
Wana Simba, tusirudi nyuma, tuendelee kuipambania timu yetu. Haya.
Sasa lipi? Si mngetuambia sasa kuna jambo gani?
Poti.
Mimi kwa kuchangia kidogo hapo,
Ndio.
Naam.
mimi binafsi sikufurahishwa na alichokifanya Magori kwa aina ya cheo alichokuwa nacho,
Okay.
kwa position yake.
lakini ya experience aliyokuwa nayo, kwa sababu najua Magori amekuwepo kwenye mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo kuna muda ukiwa kiongozi kama vile unatakiwa kumeza vitu vingi. Kuna muda unameza furaha, kuna muda unameza hasira, kuna muda unameza machungu, lakini hautaki kureact kama alivyofanya vile.
Yeah.
Unajua mtu anaweza kaona ni kitu cha kawaida, lakini kwa maisha ya kawaida ile posti inakwenda kumwathiri moja kwa moja Kamara, kwa sababu mwanasayansi Albert Bandura,
Kwa nini umekaa kwenye negative sana kwamba kumwathiri?
Ya, na wavae viatu vya poti.
maybe ngoja nimalize.
Na
Na kwa sababu ni negative pia.
No.
inawezekana ikawa positive pia.
No, ni negative.
Maybe niache, maybe mngeniacha kwanza
Ni negative hiyo.
Negative inadiliwa na negative.
nikamaliza. Mngeniacha kwanza nikamaliza mkali wa dira.
Sawa sawa.
Mwaka 1978 Albert Bandura, mwanasayansi kutoka Canada, aliandika kitabu akasema wachezaji au wanamichezo kuna kitu wao wanakitengeneza kichwani kinaitwa image experiences. Image experiences, mchezaji huwa anatengeneza picha ya kitu ambacho kimetokea, ni aidha kipo current au kimepita.
Okay.
Ile posti ya Magori itaishi kichwani mwa Kamara muda mrefu sana, kwa sababu yule kinachomtokea sasa hivi inawezekana haenjoy. Back to back amezingua mechi mbili.
Inawezekana ni mtu mwenye pressure kuliko mchezaji yoyote Simba. Kwa hiyo alihitaji backup, sio tena pressure kutoka nje. Kila ambacho amemtengenezea vita na mashabiki wa Simba. Kamara ataingia uwanjani, atakuwa ana wasiwasi muda wote, anatengeneza image kwamba nilizingua bwana juzi, lakini angalia kiongozi alichoandika. Muda mwingine wakuta anatoka mchezoni, ana lose concentration, ana concede magoli.
Lakini
Kwa hiyo katika moment kama hizi ngumu, kiongozi unatakiwa kuwa mstari wa mbele kuwalinda wachezaji wako public.
na
Elewa neno public, public. Ukiwasha moto, washa huko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, dressing room.
hadharani.
Mnavaa viatu vya Magori
Magori ana access,
Vipi?
eh?
Vipi?
Magori ana access.
Kwa sababu
Vipi?
Magori ana no.
Magori ya kuanza kuwa kiongozi kabla ya
Chansi, hebu acha msikilize Juma, eh?
Juma.
Magori amekuwa kiongozi baada ya kuwa Simba, mshabiki, mwanachama,
Ndio.
Yeah.
Ndio.
na ndipo akawa kiongozi. Tunavaa hivyo viatu, hayo mazingira.
Kwani Magoli ni mshabiki?
Na
Magoli ni mshabiki?
Uongozi umemkuta akiwa shabiki wa Simba,
Sasa hivi Magoli ni mshabiki?
ni kiongozi.
Kiongozi anapaswa kuwa tofauti na mshabiki. Ndio maana viongozi wetu tunawaambia siku zote, kwa sababu wanatokana na zao la ushabiki, wanakosa weledi unapokuwa viongozi.
Sure.
Unapaswa kusahau mambo ya ushabiki. Weka pembeni ushabiki. Sawa? Wewe ni kiongozi, kama wewe unataka kuact kama mshabiki, tofauti ya wewe na mshabiki ni nini? Sawa Juma? Viongozi ndio wanapaswa kuwaambia. Unajua kuna kitu Simba wataki kukubali. Wanapaswa kukubali kwanza Yanga ni timu bora. Wanapaswa kukubali hicho.
Hakuna makando kando.
Unapotaka kushindana na mwenzio, unapaswa kujua uzuri wa unayeshindana naye.
Yeah, sure.
Sawa? Kubali kwamba hawa wana timu bora, alafu ndio utafute kujitengeneza ili ushindane naye kwanza kwenye ubora. Tuachane na vitu vingine, kwa sababu mpira wetu tunacheza nje na ndani. Si ndio maana kuna viongozi watu wanasema wewe huwezi kumshinda huyu kwenye mpira wa Tanzania. Unazungumzia mpira wa Tanzania kwa sababu wao
Jemedari, wakati Simba ni bora, Yanga alikuwa wanakubali kwamba Simba ni bora, nao pia malalamiko yalikuwa yanasikika.
tulikuwa nani mkali, tulikuwa tunawaambia viongozi wa Yanga wanapaswa kukubali ubora wa Simba.
Na
Shida za timu zetu hizi, mwenzio akiwa bora, wewe kusema kwamba bwana wale ni bora, hata kwa kujificha, mkikaa ndani wenyewe 4, 6, 5 mkaambiana bana wale watu lakini sio wa mchezo.
Na ukitaka kujua hivyo, angalia Yanga walivyomsajili kwa mfano Mkude,
Ushanielewa? Achana na hayo mambo nani,
wamemsajili Chama, wamemsajili Baleke.
Jeff.
Hiyo ni sawa na kuadmit kwamba watu walikuwa bora.
Twende hapa.
Na
Yanga sasa hivi ndio timu bora, ina performance bora kwenye nchi hii, imefanya hivyo misimu mitatu mfululizo. Simba wamo humu ndani kwenye ligi. Leo wanakubali kipigo cha 3 mfululizo, si ndio?
Cha nne.
Cha 4 mfululizo. Sio kwamba yani Yanga Simba Yanga wanafanya hivyo kwa sababu wao wananunua mechi au wanafanya nini? Kwani mnapocheza na wao inakuwaje? Hii ni timu ambayo statistics amezitaja Hansi hapo. Magoli yaliyofungwa, wamefunga mara ngapi mfululizo. Hakuna timu bora ina performance consistently kuliko Yanga kwenye nchi kwa sasa. Tumesema hivyo wakati Simba ikiwa bora. Kubali, admit, kaeni ndani.
Lakini kocha wa Yanga amesema mechi hii ya dabi ambayo ni dabi yetu hii inachezwa zaidi nje.
Kaeni. Ngoja.
Kwa inawezekana kwenye hoja pia hata ya Magori hapa ni
Yeye alikuwa anazungumza. No.
ndio
kwamba wanaona kuna watu hawafanyii sawa sawa pamoja na huo ubora wa Yanga
Sasa yeye amesema sisi mechi yetu tunacheza kiwanjani, kuna watu wanacheza mpira.
ambao ni viongozi.
No. Yanga wanacheza mechi yao kiwanjani aliposema. Sisi tumekuja kucheza kiwanjani. Wewe unajuaje? Labda kwani hakuyasikia maneno ya Ateba aliposema mimi nitafunga? Hawezi kujua nje huko kitu kingine nini.
Hivi na
Let's go this way. Mwalimu wa Simba umemsikia? Amesema kuna dirisha dogo linakuja.
yeah.
Mwalimu wa Yanga ametaja dirisha dogo. Mwalimu wa Simba anasema dirisha dogo kwa nini?
Tunarudi jemedari, tunarudi sasa hivi.